Mchana wa leo tunaendelea somo letu la kubomoa misingi mibovu, lakini leo tutaangalia kanuni za kubomoa misingi mibovu. Tumeshajifunza aina za misingi. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, hakikisha humpi shetani nafasi katika maisha yako. Jambo la kwanza na la msingi na la muhimu, hakikisha kwamba humpi shetani nafasi katika maisha yako. Yakobo sura ya 4 mstari wake ni wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe sana. Kumbe kitendo cha kumpinga shetani na kumkaribia Mungu hakihitaji utendaji kazi wa mchungaji wako ndani yako, hakihitaji utendaji kazi wa askofu wako ndani yako. Kitendo cha kumpinga shetani na kumkaribia Mungu kiko ndani ya muamini mwenyewe. Unapochukua hatua ya kubomoa misingi mibovu, kanuni ya kwanza, hakikisha humpi shetani nafasi. Kwa hiyo Bwana anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Ukishampinga shetani, yeye anakukimbia. Shetani anapokukimbia, Biblia inasema unachukua hatua nyingine, unamkaribia Mungu, halafu hatua nyingine Mungu naye anakukaribia wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Marko sura ya 5 mstari wake ni wa kuanzia wa kwanza. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliweza kumfunga tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na mnyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zote pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga piga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akasujudia, akipiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe iye Yesu mwana wa Mungu aliyu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amewaambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa watu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe, wakiisha pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani, watu wakatoka waione iliyotokea. Wakamwendea Yesu, akamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye alikuwa na ile jeshi, wakaogopa. Bwana asifiwe sana. Roho chafu ya shetani inapomwingia mtu hawezi kutulia. Bwana asifiwe sana. Anataka kuishi mbali na watu. Mtu huyu aliishi makaburini, alikuwa anajikatakata kwa mawe, alikuwa hakai na watu. Makaburini ni mahali pa upweke, mahali pa huzuni, mahali ambapo watu wametokwa na uhai. Makaburini, watu wanapo na makaburini wanajifunga vilemba, wengine wanavaa nguo nyeusi, Wengine wanavaa ndala. Makaburini watu hawavai kokoko. Makaburini watu hawapaki wanja. Makaburini watu hawavai mawigi mazuri. Makaburini mahali pa huzuni, mahali ambapo watu wameondokewa na wapendwa wao. Makaburini mahali pa kilio. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unatembea ukajiona uko salama, kumbe unaishi makaburini. Makaburi si lazima yawe ya Kinondoni tu pale. Makaburi ni mahali ambapo ni maeneo mabaya unayotembelea, maeneo machafu ambayo unayotembelea, utakuwa unaishi makaburini. Mungu atuhurumie sana. Mtu anayeishi makaburini anakuwa mpweke, ni mtu wa huzuni nyingi, ni mtu wa kilio, hana msaada. Lakini Yesu alipomuona huyu mtu anayeishi makaburini, akamwambia, ewe pepo mchafu, mtoke. Bwana asifiwe sana. Lakini wale pepo walikuwa pepo wa utambuzi, wakasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Kwa maneno mengine, usiamini sana pepo anapozungumza, hawa ni waongo. Bwana asifiwe sana. Wanaweza wakasema jambo ambalo si sahihi. Lazima uwe na usikivu mkubwa sana rohoni, ujue kwamba huyu pepo anakudanganya au anaongea kitu ambacho ni cha ukweli. Bwana, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Lakini hawakuwa malaika hawa, walikuwa ni mashetani, lakini walimjua huyu ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Mtu yule akaona ni heri pepo wale wamtoke waingie kwa nguruwe. Nguruwe nao akagoma, akasema hapana, haiwezekani. Tumekaa ndani ya huyu mtu miaka mingi, tumemzoea, huyu ni mali yetu, ni bora tuingie baharini tufe. Bwana tuhurumie sana. Bwana asifiwe sana. Makaburini ni mahali pa vifungo. Ukipata kazi unafukuzwa tu, sababu hujui. Miongoni mwa wanaopunguzwa kazi na wewe umo, hujui kwa nini. Kazi yako ni nzuri, ni kama wanakupenda, lakini ikipita fyagio hapo lazima uwepo. Wewe unaishi makaburini. Makaburini ni mahali pa kukataliwa, hauna kosa lolote, kila mtu hakutaki, kila mtu hakupendi. Hicho ni kifungo, lazima ujue hicho ni kifungo. Mchana wa leo, kila roho ya makaburini itakuachia kwa jina la Yesu. Uwe huru. Ukifika mahali waseme fulani ameingia, fulani amefika, watu wote wataharuki. Lakini ukiwa na roho ya makaburini, kila mahali wanakukataa, kila mahali wanakukimbia. Nakumbuka kwenye kijiji ambacho nimeishi mimi wakati niko mdogo sana, wakati wa misiba, wanakijiji wanakusanyika sehemu zote, wanakaa pamoja, wanakula kwenye sinia moja ya ubwabwa. Kuna mama mmoja kila akienda sinia hili watu wote wanakimbia, anaachiwa sinia ya ubwabwa peke yake. Kila akikaa sinia hili watu wote wanakimbia. Nikauliza, jamani, kuna nini? Mbona huyu bibi kila anapokaa watu wote wanakimbia? Wakasema huyu bibi ni mchawi mkubwa hapa kijijini. Mungu atuhurumie sana. Fikiria umeenda kwenye sherehe, kila meza unayokaa watu wote wanaondoka. Hicho ni kifungo, huo ni ukuta. Lazima mchana wa leo ubomolewe, lazima uangushwe kwa jina la Yesu. Unafanya kazi masaa 24, lakini kila ukipata pesa unasikia shangazi ni mgonjwa, unasikia mjomba ni mgonjwa, unasikia mtoto ameugua, hela yote inaishia hospitali. Hiyo ni roho ya makaburini, roho ya uchungu, roho ya upweke, roho ya kupoteza. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Faida za kubomoa misingi mibovu. Faida. Kuna faida za kubomoa misingi mibovu. Faida za mwilini, mambo ya kawaida. Kwanza kabisa, unaimarisha jambo au kanuni kwenye maisha. Faida ya kimwili, unaimarisha jambo au kanuni kwenye maisha.
Faida nyingine, huleta matokeo ya uhakika kwenye maisha. Kanuni nyingine, huimarisha jengo kuwa imara zaidi. Kwa mfano, una nyumba, maana hii nyumba msingi wake si imara, una nyufa nyufa nyingi sana. Kitendo cha kubomoa ule msingi na kuanza upya, maana yake lile jengo unaliimarisha zaidi, litakuwa zaidi nzuri na litadumu zaidi. Bwana asifiwe sana. Faida za kiroho, kwanza ni kuleta au kusababisha uamsho ndani ya mtu, watu kurudi kwa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Misingi mibovu ikibomolewa, ikivunjwa, ikiharibiwa, husababisha uamsho, yaani watu kurudi kwa Mungu wao na kumwabudu Mungu wao na kumpenda Mungu wao kwa mioyo yao yote, maana misingi mibovu imeshaondolewa. Bwana asifiwe sana. Faida ya pili ni kufufua vilivyokuwa vimekufa. Bwana asifiwe sana. Msingi mbovu ukibomolewa, ukiharibiwa, vitu vinafufuliwa, vitu vilivyokufa vinaamshwa, vipawa vinaamka tena. Bwana asifiwe sana. Utumishi ambao ndani yako ulikuwa umedumaa, kuna kitu kinaamsha ule utumishi tena, unakuwa na ari mpya tena ya kutumika, vipawa vinachipua tena ndani yako, maana misingi mibovu imebomolewa. Faida nyingine, huleta ibada iliyo hai, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu kama hana kifungo chochote cha kiroho, anamwabudu Mungu katika roho na kweli, anajimimina mbele za Bwana, anataka ibada, yani kila wakati akiwa nyumbani mwake yuko kwenye ibada, anaimba nyimbo za tenzi, anaimba pambio, nyimbo za kuabudu, ibada inahuishwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Faida nyingine ya kiroho, husababisha miujiza ya kiungu kutokea. Bwana asifiwe sana. Husababisha miujiza. Vifungo vikiondolewa, misingi mibovu ikiharibiwa, husababisha miujiza ya kiungu kutendeka, na sio miujiza ya kutengeneza, sio miujiza feki. Mungu atuhurumie sana. Kuna miujiza ambayo unasema hakika Bwana hapa amehusika, unamtukuza Bwana. Miujiza mingine, miujiza ambayo watu huitengeneza kwa faida zao wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Faida nyingine, huleta badiliko halisi la maisha ya mtu rohoni. Huleta badiliko halisi la maisha ya mtu rohoni. Yaani mtu anajisimamia mwenyewe, kama hana vifungo, kama hana misingi mibovu, anajisimamia mwenyewe. Hahitaji usimamizi wa mtu, hahitaji usimamizi wa mchungaji, hahitaji usimamizi wa mzee. Yeye mwenyewe anajisimamia, anajua wajibu wake, anajua niwepo ibadani, anajua ni mwabudu Mungu, anajua nimtolee Mungu, hata sukumwa sukumwa, maana ndani yake tayari misingi mibovu imevunjwa vunjwa, yuko huru. Wajibu wake anaujua, anajua mi Mungu ameweka kitu fulani ndani yangu, kile kitu nataka nikipalilie, kile kitu lazima nikifanye king'are. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi ya shangwe.